Ukitaka ujue kwa nini natamani, ukitaka ujue kwa nini sasa unaanza kunihitaji nije nikusalimie, nikupigie simu, hebu twende tukakae, utanikuta mahali ambapo pananifanya niwe na thamani ya kutaka hata nikupigie simu. Lakini ukijikuta unasema umeokoka, kila mara wewe ni mtu wa kupiga simu kwa ndugu zako, niliwakumbuka, niliwakumbuka. Ni mtu wa kutembelea kwa ndugu zako, hapana, nimeona nimewasalimia ni siku nyingi. Ujue hujaokoka, ujue hujaokoka. Tukiokoka kabisa hatukumbukagi ndugu aina yoyote. Unachokumbuka ni uwezekano wa maandiko kutimia, ni uwezekano wa baraka ya Mungu kuongezeka, kwa sababu tunaokoka baada ya kuwatembelea sana ndugu zetu na kudharauliana sana. Unajikuta tulikuwa karibu na ndugu, lakini bado kuna vitu vilikuwa vikienda vibaya kwenye miili yetu. Kuna vimagonjwa magonjwa ambavyo vilikuwa havitoki kwenye miili yetu. Kuna mambo mengi yalikuwa yanatingana kwenye miili yetu na fahamu zetu yanakosa suluhisho. Sasa mwisho wa siku tunakuja kanisani, tunasikiliza mahubiri, tunasikiliza, tunaomba, tunafanya ibada, tunakuta vile vitu vimetulia, vimekaa sawa sawa. Tunasema kwenye eneo hili ambalo limepelekea vitu vikae sawa sawa, ndilo eneo nitakalokaa sana, kwa sababu mengine yote yalishindwa kutatua na kutoa namna hizi ambazo hazikuwa sawa kwenye akili yangu. Tutaenda mbinguni. Vya mbinguni vitakujaga mbele ya safari tu. Vya mbinguni vitakujaga mbele ya safari tu, mbele ya safari. Lakini kabla ya kufika huko mbinguni na kwenda huko mbinguni, kila anayekuona kila mara, hata kama si mdomo wake, roho yake unaona, roho yake inakuona una heri. Kwa sababu mwanadamu anaweza akakutukana na akakusema ya kwamba umepotea, lakini unamuona kabisa roho yake inakutamani. Kama kuna watu chungu nzima kwenye mitandao, Mbarikiwa umepotea, Mbarikiwa umepotea, Mbarikiwa umepotea. Aliyepotea usingemfuatilia. Aliyepotea usingerudi tena na tena, kila clip umesubscribe na channel yake. Aliyepotea usingemfuatilia.
Kweli.
Ujue mdomo unasema.